Ni ripoti spesheli ya kipindi cha Danadana Viwanjani, Laana ya Umaarufu, Jinamizi la Ulevu na Andenga wa Odinga.
Kumbuka ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta tarehe 2 Julai mwaka 2015 alionekana kughadhabishwa na utepetevu wa baadhi ya maafisa serikalini katika juhudi za kukabiliana na jinamizi hili la ulevi.
Sio maneno ya kwenda kusema ati huyu mtu ako na license. Hakuna mtu ako na license ya kuua wenzake. Even if you have a license, it is your business as the county commissioner kusema hii license is revoked. Alright? Na hii biashara imefungwa. Tunaelewana? Tuwezi kuendelea kuongea juu ya hii maneno. Na mimi nataka tukutane hapa, kila mtu na list ya vile amefanya kwake. Alright? Constituency, because you are the leader. Kutoka assistant chief, kutoka OCS, kutoka nani, anybody ambaye hatafanya dismissal there, huyo anaenda. Kama huna haja ya kufanya kazi na sio transfer, unaenda nyumbani. NACADA board hiyo imepotea.
Kuna tatizo mahali. Lakini hivi havikuwa ni vita vya mibabe serikalini tu. Wazee wa jamii ya Gikuyu almaarufu kama Kikuyu Council of Elders pia walijitokeza na kuongeza sauti.
The ineffective NACADA be dismantled and reconstituted as soon as possible to be more effective to serve all Kenyans.
Kisha vita vya wanasiasa pia. Bwana Ferdinand Waititu, gavana wa kaunti ya Kiambu, alifutilia mbali leseni zote za wauza pombe katika kaunti hiyo, jambo ambalo liliwakwaza wengi.
First and foremost, barring youths because of a poisonous brews in itself, nobody can say that they are not breaking the law. They are not supposed to sell poisonous brews. Nobody has any license to sell something that is poisonous to others. Therefore, in ourselves, we decided that enough was enough. This was something that cannot be entertained by anybody, and we decided to take action. What we want the brewers to realize is that they have enjoyed too much money out of bad work. The people who are dying were getting the brews from these shops, from these wines and spirit shops, and they are the ones we targeted. We had to destroy those wines and spirits that we know that are poisonous, and that is exactly what we did. What we need to tell the brewers is that they first and foremost take responsibility of those people who died for this time. In fact, I just wonder, they must be very inhuman. They don't care that people have been dying. To me, it's a big surprise. I find it also ignorant for some people who are insisting on following the law. I just wonder whether those who are insisting on following the law do not care that people are dying and losing life, nothing so precious than somebody's life.
Jambo hili lilimkosesha amani na usingizi aliyekuwa gavana wa zamani kaunti hiyo hiyo, Bwana William Kabogo.
Lakini ni hatia kwenda kuvunja maduka ya watu, ni makosa. Ati unataka sasa ku ride on the fact that Kabogo amemaliza pombe, wewe ukuje na wave yako ati wewe ndio unafanya hiyo kazi. Wewe tunakujua.
Bwana John Mututho, mwenyekiti wa zamani wa NACADA, akaonekana kumpiga jeki Waititu.
Watu wako kwa mochari kwa sababu ya pombe. Hapa watu wanakunywa pombe kutoka asubuhi mpaka jioni. Kenyans, listen. On Tuesday is a deadline. Mtu arudishe hizo takataka kwa factory pahali alinunua. Return them there. Prove that you are selling brandy. Prove that you are selling whiskey. Prove that you are selling gin. People should not have died. If the DCs, DCCs had apprehended people who are opening outside hours or people who are selling without licenses, if the OCSs had arrested the right, done the right thing, if everybody involved in this whole saga did their job, the 90 plus Kenyans would not have died.
Watatu hao wakachukua nafasi zao katika jukwaa hili la kisiasa na vita vya maneno. Walisahau ya kwamba kuna raia wanaumia kule mitaani. Fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo huumia. Katika muktadha huu, fahali ni maafisa wakuu katika idara tofauti tofauti na wanasiasa ambao wanajiweza kiuchumi. Nyasi nazo ni mwananchi wa kawaida ambaye ameathirika pakubwa na janga hili la ulevi, chakari na msongamano wa mawazo. Ikiwa sasa hali ndiyo hii, inamaanisha kwamba lazima basi wanaspoti hawa ambao wameathirika Na matumizi mabaya ya pombe watafute mbinu mbadala. Steven Owen alikuwa mchezaji wa zamani klabu ya Mathare United FC na Tusker FC mapema miaka ya 2000. Nilimpata mtaani Huruma jijini Nairobi mwezi wa Agosti.
Kutoka mtaa wa Huruma. As a footballer nilianza Huruma Dragonfield. Sasa mimi nilikuwa timu moja najiita Minnesota. Kidogo nikaingia Mathare Youth. Mathare Youth kacheza Nationwide, kapromotiwa kuingia Premier League. Ikafika wakati sasa team iko na age limit. Nikaamua pia nisikaa hivyo juu pia nilikuwa na kafamilia na walikuwa wananitegemea. Nikaona pia mimi nijaribu pale pengine, nikaingia Mathare hapo. So baada kutoka kudanduliwa Mathare Youth, nikasiliki kidogo mtaani, ile depression kidogo. Kuna Mathare United nikapata window imefungwa, so nika lose hope. Nika lose hope na ball, nikakaa nyumbani, nikakaa, nikaona mpira pia nitulie tulie kidogo, nikarudi kusoma. Assistant chairman wa Mathare Legend, chairman anaitwa Shei, alianzisha hii group pia after one of us to pass. Mchezaji wetu talent, alikuwa na talent, alikuwa anaitwa Harrison Mart, jina mtandao alikuwa anaitwa Kiwel, alikuwa left footed mbaya sana. Kiwel after kufariki alikuwa shida yake ilikuwa ugonjwa, pia akaanza kunywa kunywa, alikuwa na ulevi. So kupatana kama Mathare Youth wachezaji mafoma wake, chairman akasema si mzuri, badala tuwe tukipatana kwa matanga ati tunachangisha kitabu, si akaona si njia mzuri, akaform WhatsApp group. WhatsApp group tukasema hii WhatsApp group itakuwa ikisaidia wale former wetu. Juu kama tungekuwa tumeshikana hiyo wakati wa kwanza, Harrison hatungepoteza maisha. Na wengi wamepoteza maisha. Hiyo timu yetu ilikuwa talent sana. So shida ya watu kuingia drugs na mambo mengine ilikuwa ni frustration. That's why tukaona we form this group tuzasaidia our former players. Kijana wetu Philip Kamwangi, ikakuwa tutafanya aje? Juu ameenda rehab ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimsaidie. Tukafanya aje? Tutena turudi kwa mfuko wetu, tutoe pesa kama wachezaji wenzake, tumsaidie, tumtafutie kazi Qatar. Tukapata kazi, tukachangisha pesa. Pesa yake imefika, ilifika, anasafiri leo usiku.
Stephen Owen kwa sasa ameweza kuhamasisha zaidi ya wachezaji 30 wa zamani kuungana na yeye ili kuwasaidia wenzao ambao walipotea njia. Philip Mwangi, mojawapo wachezaji ambao wamesaidika na mradi huo, anamalizia simulizi yake.
Turning point ilitokea kama Mathare Youth players, Mathare Youth Legends, walikutana wakabuni initiative fulani hapo ya kusaidia mabest, best wale wako down. Sababu ilikuwa tusikojee mtu wa dedi ya matanga ama tuchange, sasa ile ako alive. Sababu Mathare Youth imelost player wengi sana. Ikakuwa sasa tusaidie mtu akiwa alive. Mtu akiwa down tunamuuplift. Sasa ndio best. Na Mathare country nyingine. Na so labda life ende iko smooth kwangu, nipige wax, niko serious na wax. Nikirudi niko mtu amejijenga, life tena irudi as normal. Piga wax kaa hii inaenda. Wala tunaona wax ingine, job ni mingi za kufanya. Sika pale mtaani unangojea kuja uchukuliwe. Enda piga piga hodi pahali, labda uko na ma CV zako poa. Toka mtaani ndio piga pige. Mlango zitafunguka.
Lakini je, haya mambo yanaweza kuepukika? Si eti kwamba kila mchezaji kandanda hunaswa, ni baadhi tu. Manake kuna wale ambao ni vigezo ama ukipenda mfano wa kuigwa katika jamii. Kwa lugha ya Kimombo wanajulikana kama role models. Je, siri ya ufanisi ni ipi? John Baraza kwa sasa ndiye naibu mkufunzi wa timu ya Sofapaka FC, ligi kuu ya kandanda nchini Kenya almaarufu kama KPL.
Wanasemanga maisha si njia ambayo imelainika, ina kona kona nyingi. Kwa hivyo saa zingine hizi kona kona nyingi zinahitaji uwe na umakini zaidi. Kwa vile mpira ni kitu ambacho tunacheza kwa muda. Saa zingine tunacheza kwa muda, lakini lazima tuwe na mpangilio, ujipange maisha ya kesho. Na pia wengine wanasema maisha ni kama choice. Ukichuzi kuiba kitu leo utakuwa ndani, ukichuzi kutoiba kitu utakaa na peace yako. Kwa hivyo mpira ni hivyo tu, kama uliamua unataka kufanya hivi na ndoto zako zifanye hivi, ukizifuata, mimi najua unaweza fika mahali. Lakini kama haukuwa na ndoto ama uliamua tu wewe uko huko tu, saa zingine inakuwa ndio unajipata wenzetu tunajipata katika hali ambayo labda vile unakuwa ni kama unajua ulevi ama mihadarati ni njia kama njia ambayo unajificha. Unakaa pale ukijua labda itanipunguzia sifa, nini shida zangu, stress, lakini inakuongezea. Kwa hivyo wale vijana tu wanaamkia ni wajue maisha huku nje baada ya mpira, kwa vile mpira una muda wake. Ukicheza tumia wakati wako mzuri na najipange kama vile watu wengine wanavyojipanga.
Musa Otieno ndiye mchezaji ambaye ana rekodi ya kuichezea timu ya taifa Harambee Stars mechi nyingi zaidi. Alistaafu akiwa amecheza mechi 104, rekodi ya kupigiwa mfano. Alikuwa nahodha wa timu ya taifa na wachezaji hao wote ambao nimewataja na kuwahoji alicheza nao. Walishiriki mambo mengi pamoja na wanajuana kwa mapana na marefu. Lakini ikawaje yeye akawa mtu tofauti? Mbona hakunaswa na mtego huu wa ulevi chakari?
Nafikiria Shade, ukiangalia life ya mchezaji na tuko hapa Kenya kwanza, najua si life rahisi sana, kwa sababu unafikiria ni ile kukuzwa ama ile unajua mimi naweza chukua kwa klabu, naweza angalia mahali pia mchezaji ametoka kwanza, kwa sababu kama ni mtu kubadilika, lazima pia mtu angalie mahali ametoka. Unaona, ukiangalia kama umetoka kwa poverty, lazima uangalie, lazima ujitie, unajua nguvu, na pia unatembea na wakina nani, kwa sababu pia unajua pia vilabu ziko pale. Unajua pengine kijana ametoka kwa mitaa ka mashinani, unajua anakuja anapata pengine 100,000, shika ile pesa. Ile kufunzwa, kwa sababu nafikiria baada ya kucheza lazima pia kuna life after football. Unaona, lazima pia utajinyima. Ndio nasema nidhamu. Nidhamu itakuwa kwa kiwanja na off the kiwanja. Ndio sometimes mtu mwingine, lakini niliangalia mahali nilikuwa natoka. Si ati pia mimi sina mashida. Nikaangalia ni kitu nzuri, nilikuwa nacheza Breweries, nikaangalia ni kitu nzuri, nimeenda mpira wa kulipwa South Africa, nimerudi nyumbani. Sasa maisha iko watu nzuri sana, lakini ile kidogo nilikuwa nimesave nafurahia. Na pia vilabu pia unapata pia changamoto ziko pia mingi sana kwa vilabu, kwa sababu nafikiria mimi naweza sema kama mimi ni chairman wa klabu, lazima nijue mchezaji wangu anaishi wapi kwa undani. Lazima nijue kama ni bibi yake ni nani, watoto wako na watoto wangapi, kwa sababu ule mchezaji na nyumba iko sawa kwa kiwanja ni sio tunataka mchezaji sasa anacheza. Unaona, ukiangalia Kenya kwa sasa kuna timu kama ya Mount Kenya, hao ni wachezaji ambao wana mafamilia. Unaona, wewe mwenye klabu umekuja ukapatia vijana contract. Ukiwapatia contract, huyu kijana ni mzee, ana watoto, au hujamlipa kwa miezi kama 3 ama 4. Frustrations zinaanza. Frustrations zikianza, bibi atatoroka. Akitoroka, kijana na which other options? Na sisi ukiangalia kama Kenya tunategemea tu mpira pekee. Hakuna plan B. So sasa unapole kidogo, lazima mambo ya finance ikuje kwa vilabu. Lazima kuwe na zile counseling. Umeona? Kidogo lazima ufunzwe na at least vitu lazima ziwekwe kama vitu kama insurance. Unaona, hizo ni vitu lazima. Pia wachezaji ni lazima pia wajue. Kuna saa hii kuna wale wamemaliza pengine last year kama wakina Beach whatever ndio kumaliza. Nini tunamsaidia akitoka kucheza mpira ajipate bado continuation inakuja. Kwa sababu akishamaliza kucheza ndio mwenyewe unapata mtu anataka kuretire kwa the late age, kwa sababu anaona atakuwa tu hapa. Lakini kama kuna kitu kikuja, hata pengine hata kama ni hiyo coaching course inakuja, tusaidie hao vijana because your life si rahisi. Ni vile umesema, ni mwanao wachezaji. Sometimes unapata mtu alishafika kwa age nyingine hawezi rudi tena back. Umeona? Unajua ni mimi naweza kuambia Shade, hata ukienda maximum prison committee utapata kuna ex players pale wako na timu nzuri sana, na wale ni wachezaji wana timu nzuri, na kuambia KPL wanaweza kuwa wanacheza, enda Kamiti ngama timu vibaya sana, unaona. Lakini hao wachezaji pengine kulikuwa tuna decision moja, unaona, wametoka pengine walikuwa wamezoea kupata pesa kidogo, pesa ikapotea, akapata na rafiki mbaya. Again, pengine wapata decision pia inatoka kwa mchezaji mwenyewe ama kwa mtu binafsi na nani company. Unaona, hiyo ni shida. Kwa nini hao vijana wako wapi? Hao vijana pengine ndio wako Kamiti, hao vijana ndio pengine wanakunywa. So ni jukumu letu sisi watu tulikuwa tushafaulu, tuangalie, turudi pale, tujiangalie vizuri, tunaweza saidia hao watu waje vipi, unaona, ama generation ile inakuja tutafanya vipi? Hakuna shortcut kwa football.
Musa Otieno kwa sasa ndiye mkurugenzi mkuu wa wakfu wa Kick Off to Hope Kenya. Maswala ya ulevi chakari na msongamano wa mawazo miongoni mwa wachezaji kandanda si mambo ambayo ni mapya, lakini tayari imebainika ya kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa kandanda wamenaswa na mtego huo wa ulevi chakari kwa sababu ya msongamano wa mawazo ambao unasababishwa na kutojipanga ipasavyo maishani. Chembele cha wanasiasa wa hapa nchini Kenya, maisha ni kujipanga ama yatakupanga wewe. Nilimalizia safari yangu jijini Nairobi katika kampuni ya uwekezaji wa Sintons Investments. Bwana Gaurang Chavda ni mkuu wa idara ya fedha za kibinafsi.
I'd like to quote a very great scholar, what they once said. It's about someone high living, simple thing. That's what we do. And it's supposed to be the other way around. Let's think high and live simple. And the problems we see with our country at times is that we do not want to stay in that bracket. When I say high thinking, what do I mean? Let's have something in our mind for tomorrow. What is our backbone today? If something were to happen to us financially, do we have anything behind us? And that's where savings comes into place. We have Our savings, which is our backbone to the financial source. If we do not have anything that comes in there, how can we go ahead? You meet a lot of people, you ask them a question, hey, what are your priorities in life? And everyone will say, I want to pay my rent, I want to buy a car, I have to pay my children's fees. So it's basically a culture that we have to put on ourselves and say, hey, you know what, this month when I get paycheck, let me pay myself as well. Let me save a small amount of it every day. There is no wrong or right answer into how much we need to save every month. If you're earning about 10,000 shillings every month and you're saving 1,500 shilling, start saving today. A lot of number of us confuse what saving is. When I say saving, I don't mean let's put 1,500, we go blow everything. When I say we put 1,500, let's invest this money. Go put it in some mutual fund, go put it in some money market fund, go put it in the bond, let that money grow. If you do not have ways of how you can do this, you always have to be financial literate to know how to grow your wealth.
Huko huko kakutana na Bi Waceke Nduati Omanga ambaye ni mtaalamu wa uwekezaji, mwanauchumi na mshauri wa fedha, pia ndiye mwanzilishi wa kampuni ya uwekezaji wa Centonomy.
One of the key objectives of saving and investing, which is at the end of the day, everyone one day will retire. And at that point they retire, everybody will need a stream of income coming in for somewhere. In the beginning, when people are starting their careers and jobs, that's pretty hard because most of your money is going to your basic expenses. But as your income grows, you should work towards 35%, and that's just retirement based. Depends on your goals. It really depends on the lifestyle you have. Someone who has a 50,000 shilling lifestyle and someone who has an 150,000 shilling lifestyle, they may need to do just to support the same, to support. But the aim of our budget is about paying yourself first. What can you pay? In fact, in our Centonomy classes, we always say, what will build your factory, or are you constantly spending on other people's factory? So most people, a lot of the time, people are spending their entire lives building other people's factory. So the first thing your budget has to identify, what is first going to go into my factory? That is what we're referring to as pay yourself first. So you could decide, I am going to start with just starting. It doesn't mean it will be 10,000 shillings forever. 10,000 or 5,000, whatever you can commit to now, just start. Then you won't die if you don't go to the bar. Yeah, you won't die if you don't go to the bar.
Kuna maana ya kwamba mwanaspoti akiwa na masomo basi atafaidika kwa njia moja au nyingine. Mtu msomi ana uwezo wa kujipanga maishani na fedha zake. Nilihudhuria mafunzo yake tena katika chuo kikuu fulani hapa nchini Kenya, kaunti ya Nairobi.
The problem we have is we make money 5 days a week, but we're spending money for how many days? 7 days. And if I was to define wealth creation, I would actually say wealth creation is the multiplication of resources. The biggest resource you have, time. How do you use your time? You can use your time to acquire knowledge to get those assets. You can use your time to open a business, to network with people who can get your business or investment idea off the ground, to start the right investment group. You can use your time to increase your knowledge on investments. You can use your time to enhance your skills. Their conversations are not about how we can't do it. Their conversations are about how we can do it. These are the ideas. Yes, their interest rates are high, but this is how we can do it. So put yourself in the right company.
Serikali ya Kenya tayari imeshadhihirisha kwamba michezo na wanamichezo sio kipaumbele, na kidogo ambacho sekta hiyo ya michezo na wanamichezo wametengewa, basi viongozi wa idara tofauti tofauti wanaanza ubabe, vita visivyo na maana, huku wanamichezo na sekta hiyo ya michezo kwa ujumla ikiumia. Itabidi ewe mchezaji ujukumike. Yote 9 10 ni kwamba kwanza kabisa jua masomo yana umuhimu. Nenda shuleni ili usipunguze tu ujinga, bali uutoe ujinga kabisa. Aliyekuwa mwanaharakati wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi na mhubiri wa dini ya Kiislamu kule Marekani mapema miaka ya 1950, Bwana Malcolm X aliwahi kusema nikimnukuu, elimu ndiyo ufunguo wa maisha bora ya hapo kesho, maanake kesho iliyo bora ni ya wale ambao wameitayarisha leo. Pili, usiwe na pupa za anasa maishani, kuwa mtulivu na mwangalifu, na zaidi ya yote zingatia maisha yako ya kesho ambayo unayajenga leo. Wekeza hela zako kwa miradi ambayo itakunufaisha hapo kesho. Mwalimu wa lugha ya Kiswahili Profesa Wallah bin Wallah katika kitabu chake cha tatu, Dibaji za Maisha Chunguza Mambo, dibaji ya 79, inasema kwamba tahadhari ina usalama, tahadhari kabla ya hadhari.
La mwisho ni kwamba usiwe kama kondoo ambaye humfuatafuata mwenzake hata kama anaelekea motoni. Watafute na uwaweke karibu marafiki shakiki, wala sio marafiki shangingi. Mshtiti huyo wa lugha ya Kiswahili Profesa Wallah bin Wallah anaendelea na dibaji zake za maisha kwa kutukumbusha kwamba usimfuate mtu aliyopotea, utapotea.
Imekuwa ripoti spesheli ya kipindi cha Danadana Viwanjani, Laana ya Umaarufu, Jinamizi la Ulevu na Andenga wa Odinga.